Sawa mama. Mama, mbona unalia?
Adela, unampenda babako?
Ndiyo mama, tena sana.
Hata mimi nampenda sana tena sana. Ila Adela, naomba nikupe historia ya maisha yangu na ya babako kwa ujumla. Babako nilikutana naye nikiwa nasoma kidato cha tatu kuelekea cha nne. Kwa wakati huo babako alikuwa akionekana kwenye TV akicheza michezo ya kuigiza. Nilimpenda, nikaanza kuwasiliana naye. Kwa bahati nzuri tulikuwa tukitokea mkoa mmoja. Siku moja aliniambia anakuja Mwanza na wasanii wenzie kufanya maonyesho ya jukwaa. Nilifurahi sana. Niliamua kwenda kwenye onyesho lao, na siku hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuonana na babako toka tulipoanza kuwasiliana. Nilishindwa kuzizuia hisia zangu. Nilimwambia ukweli. Ghafla naye alionyesha moyo wa kuwa na mimi. Niliiba pesa nyingi sana kutoka nyumbani nikampelekea, kitu ambacho kimenifanya niwe na uso wa haya kurudi nyumbani kwetu hadi leo. Na kwa kuwa yeye na wasanii wenzie walikaa kwa muda mrefu sana Mwanza, nilimwamini kutokana na utanashati wake na ucheshi wake kwamba atanifaa maishani. Kumbe haikuwa hivyo.
Kwa nini ilikuwa tofauti?
Nakwambia haya yote Adela, najua wewe ni bado mtoto mdogo, chochote kinaweza kikatokea. Sikutaka kukuambia haya mapema.
Mama, mbona unanitisha?
Sikutishi, ila nataka ujitambue. Baba yako.
Toronto, mimi sikuelewi.
Hey, huwezi kunielewa. Sikiza. Nishakwambia mimi sitaki hiyo mimba. Mimi sikuja Mwanza hapa kuwatia wanafunzi watu mimba. Alafu isitoshe kwamba wewe ni mwanafunzi. Unataka mimi nifungwe?
Naona nibaki hapa hapa mpaka siku narudi da tunaenda wote.
Eh? Wewe unaenda? Masiala wewe.
Sasa unafikiri mimi nitakuwa radhi kubaki hapa na hii mimba?
Sasa lakini kwani kuna tatizo gani ukibaki? Eh? Huko kuna tatizo gani ukibaki? Wewe baki bwana.
Toronto, mimi nimefukuzwa nyumbani sababu ni wewe na unajua. Toronto, baada ya kumaliza mitihani yangu ya form 4 umeniweka hapa kwako nikawa kama mke wako. Umesahau kama mbinu zote za kutoroka nyumbani kuja kwako ulikuwa ukinifundisha wewe. Toronto, usikatae kiumbe cha Mungu. Hii ni zawadi tumepewa.
Hiyo zawadi ya kwako bwana, mimi sio ya kwangu. Sikiliza. Nishasema. Sitaki hiyo mimba. Sitaki mtoto. Na wala sitaki hiyo zawadi. Wewe ndio mzigo wangu pekee. Hiyo inanitosha.
Na mimi sitaki kutoa mimba.
Ngoja kwanza mama.
Unataka kuniambia kwamba James sio babangu mzazi?
James ni mwanaume mwema sana ambaye namfananisha na watu wa historia.
Pole pole pole. Sasa dada, wewe dada, kwani uko na nani hapa? Haya basi. Basi. Basi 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 basi. Hebu ngoja kote basi kwanza viatu. Basi pole. Pole. Pole, pole, pole. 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 Pole, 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 pole. Eh? Pole. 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 Pole, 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 pole. Pole, pole.
Swali langu ni kwamba James sio babangu mzazi.
Adela, najua jinsi unavyojisikia, lakini sina jinsi mamangu. Ni lazima nikupe stori ya babako, hata kwa picha, kwa hiyo ndio kuhadisia.
Hello. Ah. Oyo, niko hapa mimi. Karibu kaka.
Samahani bro.
Yeah.
Hivi mimi na tunafahamiana?
Hapana, hatufahamiane. Tulikuwa tunazungumza tu kwa simu, lakini kwa kuwa leo umefika, sio mbaya tutafahamiana. Karibu kae. Pole sana na majukumu.
Asante.
Yeah.
Mimi nilikuwa naona tu tungezungumza kwa sababu sina muda mrefu hapa.
Yeah.
Na mambo mengi ya kufanya, kwa hiyo nilikuwa nataka niondoke.
Anyway, basi mimi nafikiri kwa muda huu mchache utakaotumia kuwepo hapa, ungeagiza hata maji eh?
Usijali, tuendelee tu, tuendelee.
Hapana, agiza hata maji. Samahani, mhudumu. Dar es Salaam. Naomba msikilize huyu mkaka.
Habari yako? Najua huna cha kuniambia. Umenitoroka ukaniacha na ujauzito. Sasa leo nahitaji kitu hichi kimoja kutoka kwako. Nahitaji neno ambalo litakuwa mwangaza wa huyu mtoto wako, aidha yawe mabaya au mazuri.
Nimeshakwambia kwamba sihitaji mtoto wala sihitaji ile mimba.
Nadhani hujanielewa baba wewe. Nahitaji neno ambalo litakuwa mwangaza wa maisha ya huyu mtoto wako.
Nilishasema tokea awali, sina neno lingine zaidi ya lile nililosema awali.
Kaka, samahani. Mimi narudia tufahamiane. Hivi ni kweli unamkataa huyu mtoto?
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Sikuachii. Sikuachii.
Kaka, yani wewe ni fala, yani boga kabisa.
Heshimu.
Nije wewe ndio jeshi, wewe mtu unakataa damu yako kaka, damu yako, damu yako.
Heshimu.
Usinionyeshe kidole wewe kaka, mimi usinione hivi mwembamba ukaona huu mwili mkubwa ukadhani basi eti nakuogopa.
Unanitusi? Unanitusi?
Na kutusi ndio. Kaka, Mimi nakwambia ukweli, hata kama wewe unajifanya una mwili lakini hii ni damu yako.
Nitakupiga ngumi nikuue.
Lakini itatokea siku utakuja tu utasutwa wewe kaka.
Nitakupiga ngumi nikuue.
Sawa, ni uwe si unaamua. Unajifanya wewe mwili mkubwa.
Nitakupiga ngumi nikuue.
Ngumi nani umpige ngumi?
Nitakupiga ngumi nikuue.
Kaka, mimi nakwambia ukweli, wewe mtu mzima. Ile ni damu yako. Unakataje mtoto rafiki yangu? Nyinyi watu kama nyinyi ndo mnalaanika wewe. Mwili mkubwa lakini hamna kitu, ndio ni ujinga.
Lakini nimeshaamua.
Liangalie kwanza. Wewe rafiki yangu, wewe bwege, yani bwege mimi nakwambia. Matatizo mengi yanamkuta James, shida nayo mikasa inamzonga anaumia. Ni matatizo mengi yanamkuta James, shida nayo.
Haya mama. Baba alinikataa toka nikiwa tumboni kwako mama. Na baba James kuteseka kwa ajili yetu. Angalia. Ameuza nyumba kwa ajili yako mama. Ananipenda, ananisomesha kama naye. Kwanza babangu mzazi.
Babako alinikataa baada ya ugomvi. Niliamua kwenda kwa rafiki yangu ambako nilihifadhi mizigo yangu.
Juliet, unaenda wapi na mabegi?
Mimi naona nimfuate huko hotelini,
Juliet ndugu yangu, kumbuka kama Toronto hakupendi. Kwa nini unajilazimisha hivyo ndugu yangu wewe? Hakupendi yule mwanaume. Jana tumetoka nani na mabegi yako katoka kurudisha. Leo unamfuata tena?
lakini mimi nampenda sana.
Hata kama unampenda, kumbuka kama Toronto hakupendi wewe. Toronto alikuwa anakupendea hela zako. Kwa nini uelewi? Eh?
Acha tu mimi niende.
Juliet, tunaenda wapi ndugu yangu? Hebu elewa kama Toronto hakupendi. Hebu twende ndani kwanza tukaongee.
Juliet. Mbona umechelewa?
Nimechelewa nini? Na Toronto yuko?
Toronto ameondoka tangu asubuhi kuelekea Dar es Salaam.
Nini?
Kwani hamkuwa safari moja?
Na Toronto anatoroka mimi.
Mimi mwenyewe sielewi, dada kaondoka hapa, hajaniaga, anashangaa tukaondoka ghafla, akaniambia kwamba anaenda da, hategemei kurudi. Kwa hiyo hata simuelewi mipango yake iko ovyo ovyo. Yaani hata simuelewi dada.
Kwa hiyo mama, babangu anaitwa Toronto.
Ndio mwanangu.
Mama, kwa hiyo Mr. Toronto alinikataa mara tatu na kuonekana kuwa hanitaki wala kunisikia.
Hapana mwanangu, usimchukie. Yule ni babako hata iweje.
Bana mama, siwezi kuwa na baba ambaye hanitaki, hanipendi.
Mimi hata sipenda, napendaga hizi ndizi.
Kweli wewe mtoto akili zako fupi.
Haya, si ndo maana nikawa mfupi.
Ha, uamini? Yaani mimi napenda maembe kuliko ndizi.
Na mdogo, nikuulize,
Niulize Adela, wewe ni mwanangu.
una babako mzazi?
Lakini kuna kitu unachofikiria ndio maana umeniuliza swali kama hilo, sio? Nyamaza usilie.
Mimi ni mgonjwa sana.
Nyamaza. Usilie basi. Nyamaza Adela, usijali. Mama atapona. Na kuhusu swala la kumjua baba yako, mbona hapo watoto wengi wanaoishi kama mayatima? Sasa baba alikataa mimba. Nyamaza Adela, usilie. Mimi mbona niko hivyo hivyo kama wewe. Sina baba, sina mama. Ndugu zangu wote wamenikimbia. Mume wangu ndo moshi wangu. Yaani mume wangu ndo kila kitu. Kwa hiyo wewe nyamaza, usilie. Usilie.
Nafanya kazi ngumu sana.
Nyamaza.
Kila siku nachoka.
Nyamaza, usilie.
Sipati hata muda wa kupumzika mimi.
Nyamaza, usilie. Pole sana mwanangu, pole. Usilie, pole. Nyamaza, usilie.
Hapa nilikuwa nahitaji ndoo 15, lakini kwako nitahitaji ndoo 5 tu.
Ngoja nikakuchukulie.
Hizi kokota kiangu zitaniua. Mpaka nimalize nyumba kazi. Kwanza umenipimia ndoo ngapi?
Ndo nane tatu nilichukua pale kwa zaka, afu tano za mwenyewe Juma tu.
Mtoto na akili wewe udanganyiki. Ehe, haya karatasi za mama za dawa unazo?
Nayo, yes, nayo.
Hizi. Hii ya zile dawa za mama. Nitaweka mfukoni.
Zaidi dawa eh? Shukuru mama kwa msaada wako. Shukuru sana.
Zifiche vizuri eh?
Sawa.
Haya.
Kweli, namsalimia mama.
Haya, msalimie mama yako. Mwambie asione kimya. Nimezidiwa sana na majukumu. Nasimamia nyumba, napata mwenyewe kokoto. Kwa nachoka sana.
Sawa.
Kwa nitakuja kumuona muda siku si nyingi.
Sawa. Kweli?
Haya.